Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Yohana 13 mstari wa 34. Haya si maneno yangu, bali ni maneno kutoka Biblia Takatifu, kitabu kilichoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 34. Ndiyo, ni katika shamra shamra za kumwaga mchungaji Daudi Nalima wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, na hapa ni usharika wa Cathedral mkoani Mtwara. Ndiyo, hawa ni wanajumuiya ya Bandari wakimkabidhi pikipiki mchungaji wao Daudi Nalima, ikiwa ni ishara ya kumshukuru kwa namna alivyoishi naye kwa upendo kwa kipindi cha zaidi ya miaka 7, ambapo waumini hao na jumuiya nyingine wamemkabidhi zawadi mbalimbali. Ndiyo, tumeambiwa tuishi kwa upendo na amani, lakini upendo wa waumini wa kanisa hili umezidi viwango. Sambamba na jumuiya ya Bandari kumkabidhi zawadi mchungaji Daudi Nalima, kulikuwa na jumuiya mbalimbali kama Cathedral, Shangani pamoja na Ligula, bila kusahau viongozi mbalimbali na vikundi vya maombi pamoja na wanakwaya wamempongeza mchungaji huyo kwa jinsi ambavyo alikaa nao kwa upendo. Wahenga wanasema wema ni akiba, ukitenda wema utalipwa mema na ukitenda ubaya utalipwa kwa ubaya. Mchungaji huyu anatuonesha namna ambavyo ameishi kwa upendo na waumini hawa, kiasi kwamba ameishi kwa upendo na waumini hao, jambo lililowafanya wasimwache aende peke yake, bali wakaamua kumkabidhi zawadi mbalimbali. Ikumbuke kuwa mchungaji Daudi Nalima ni miongoni mwa wachungaji ambao alifanikiwa kurejesha amani na upendo kipindi ambacho kanisa hili limepitia mapito magumu. Yeye alisimama kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba amani inaendelea kutawala kanisani hapo. Waumini hawa wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT usharika wa Cathedral mkoani Mtwara wamemkabidhi pikipiki mchungaji Daudi Nalima kama unavyoona, lakini pia na zawadi mbalimbali kutoka kwenye jumuiya na vikundi mbalimbali. Haijaishia hapo, mchungaji huyu alifanikiwa kuanza ujenzi mapema, lakini hakuwa amekamilisha kulingana na uchumi na mambo mbalimbali ya kihuduma. Lakini waumini hawa wakaona si vyema wamwache aende kama alivyo, wakaamua kukamilisha ujenzi wa nyumba yake ambapo zaidi ya milioni 7 zimetumika kukarabati nyumba hii. Sambamba na hayo, wameendelea kufanya mambo mengi ya kihuduma na kumkabidhi mama mchungaji kiasi cha fedha kwa ajili ya kujikimu watakapohamia nyumbani hapo. Yapo mengi ya kujifunza kutoka kwa mtumishi huyu. Wakati hayo yakiendelea, mkuu wa jimbo la Pwani Diocese ya Kusini Mashariki Mchungaji Elihuruma Jonas Maleko alikuwa na haya ya kuzungumza kuhusiana na mchungaji Daudi Nalima na utumishi wake uliotukuka kipindi chote alichokuwa akihudumu katika kanisa hili na kuiondoa migogoro mbalimbali iliyokuwepo kanisani hapo. Mkuu wa jimbo huyo alikuwa na haya ya kuzungumza.
Kwa kweli kazi uliyofanya mchungaji katika ushirika huu wa kanisa huu, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana na asikupungukie. Ndio unaenda huko ambako wamekupanga sasa, umepangwa sasa. Ninaamini kwamba Mungu ambaye amekutumia hapa ataendelea kukutumia na huko pia Liwale. Ni kwa sababu tu ya upendo, na ndio maana unapata neema hii. Unajua ni utaratibu wa mahali popote watu kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hata mimi niko baada ya kwenye katiba yetu inaturuhusu kwamba baada ya miaka 4 unahama. Kwa hiyo ni utaratibu kwa kila mmoja atahama. Lakini tunashukuru kwamba wapo ambao walitutangulia kama kina Bariki ambao sasa wana miaka 20 na ambao sisi tunaona vile ambavyo wanaendelea kufanya kazi alafu wanapelekwa sehemu nyingine. Unajua kama hujafanya kazi vizuri mahali, watu wanapoanza kukuhamisha wanaanza kufikiria. Sasa tukimpeleka hapa nyumbani watakubali kweli? Kupeleka mahali fulani watamuelewa kweli? Lakini kama umefanya mema, hata huko ambako umepelekwa wanashangilia kwamba tumeletewa mtu. Na ndivyo ambavyo iko kwa mchungaji wangu Nalima. Alifanya kazi nzuri kama mahali hapa. Na ndio maana anapokwenda au alipokwenda watu wanamfurahia, wanamshangilia kwa sababu wanajua ni anakuja kufanya kazi.
Yake inaeleweka, inaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ofisi ya jimbo inakupongeza sana mchungaji, naomba tugeukie. Ofisi ya jimbo inakupongeza sana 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 kwa kazi ulizofanya.
Nao baadhi ya viongozi wa kanisa hilo wakapata nafasi ya kueleza namna ambavyo mtumishi huyo alikuwa baraka kwa kanisa hilo, pamoja na viongozi wa kwaya, jumuiya pamoja na fellowship walikuwa na mengi ya kuzungumza kumhusu mchungaji huyo.
Naamini jumuiya ya Bandari ina historia na mchungaji. Ni mchungaji ambaye tulimuita wakati wowote, hakujali kuna mvua, hakujali kuna jua, aliitika, alitusaidia, alitushauri. Kibinadamu tumepungukiwa, lakini kwa sababu ni kazi ya Mungu, tunamwambia aende akatumike, Mungu atakuwa pamoja naye. Wana jumuiya, kazi ninayowaomba muendelee kumwombea mchungaji, msiache kumwombea. Mawasiliano ya mara kwa mara. Tumeachana naye kimwili, lakini kiroho bado tuko naye. Tuendelee kuombeana ili kazi ya Mungu isonge mbele. Watumishi, Mungu awatunze, Mungu awabariki, Mungu awaongoze. Kila mnalolifanya liwe la baraka kwenu. Mungu awabariki jumuiya kwa utayari, kwa jinsi ambavyo tunashirikiana, tuendelee kushirikiana. Leo tumepewa chombo hiki, ninaomba tuendelee kujitafuta, kusema katika mioyo yetu, mchungaji apate usafiri unaofaa mzuri zaidi wa miguu.
Tumeleta kidogo kama alama ya kumbukumbu. Hatuna tunachoweza kukirejesha kwa yale uliyotufanyia au uliotumika kwenye usharika huu. Basi usharika ukishirikiana pamoja na kamati za usharika, baraza la wazee na jumuiya zote. Usharika, kamati ya usharika pamoja na baraza la wazee uliweza kutoa shilingi milioni 5. Jumuiya ya Cathedral iliweza kushika mkono wa pongezi kwa shilingi 800,000. Jumuiya ya Shangani shilingi 800,000. Jumuiya ya Bandari kwa ujumla wake, unajua Bandari na jumuiya ndogo ndogo, lakini kwa ujumla wake shilingi 1,250,000. Na hii ilileta jumla kuu 8,500,000. Ya nakumbushwa hapo na mtunza fedha, watendakazi, samahani, watendakazi shilingi 700,000. Na hii inaleta jumla kuu 8,550,000. Basi kupitia baraza la wazee waliona ni vyema, mchungaji alikuwa amekwisha anza ujenzi na ilikuwa hajamaliza. Kuna ile tunasema ilikuwa kwenye lugha za Kiingereza kwenye finishing. Kwa hiyo kupitia baraza la wazee waliona basi ni sahihi kuikamilisha nyumba ile. Kwa hiyo jumla ya shilingi 7,500,000 ilitumika kwenda kumpongeza mchungaji kwa namna ya kuikamilisha nyumba yake. Na kufikia Ijumaa tarehe 4 nyumba ile ilikuwa imekamilika kwa 100% bila deni lolote, kwa maana mpaka mafundi walikuwa wamekwisha lipwa. Kwa hiyo hiyo ni zawadi ya usharika kwako, sehemu ya pongezi kwetu. Na kwa ufupi kabisa tulifanikiwa kuweka tiles nyumba yote, plumbing kwa maana ya bomba kwenye vyoo pamoja na jikoni. Tulifanikiwa kuweka madirisha aluminium, tulifanikiwa kupaka rangi, tulifanikiwa kuweka gata, PVC board nje, baraza zote zina tiles, nyumba inapendeza.
Awali akihubiri kanisani hapo siku ya tukio, mtheolojia Conjesta Mfyagisa ameeleza umuhimu wa familia na namna gani viongozi bora wanaweza kupatikana wanaoweza kusimama na kusuluhisha migogoro mbalimbali katika makanisa ili kuhakikisha kwamba kazi ya Bwana inasonga mbele. Conjesta Mfyagisa amesema.
Baba Daudi Nalima ambaye amehuduma hapa katika muda wa miaka zaidi ya 5. Nafikiri kila mtu akitafakari amekuwa akifanya mema hapa usharika, ndio maana tunatamani arudi tena tumtakie heri, si ndio wapendwa? Asingefanya mema hapa, kwanza asingewahi mapema hapo, asingesema aende huko tena, akasema asante Mungu umetusikia maombi yetu ya siri. Lakini kwa sababu alitenda mema, ndio maana tumesema uje tena baba mchungaji, nikupongeze, lakini pia umekuwa sasa kioo kwangu, kuwa chachu ya maendeleo kwa vijana ambaye natarajia kuingia katika hiyo huduma. Lakini pia nadhani umekuwa chachu ya maendeleo kwa kila Mkristo aliyekuwa katika usharika huu. Na ninakutakia pia heri huko unakoenda, hayo mema uliyofanya machoni pa Bwana katika usharika huu huko yakaendelee. Ikasoma barua yako njema kama ilivyosoma hapo kanisani. Hivyo vigelegele vilikuwa ni vya washarika, katika vigelegele kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa ajili ya mchungaji Nalima. Baba, makofi haya sio unafiki ya washarika, ni ya upendo, ni ya mema uliyoyaacha katika usharika huu, ni yale ambayo uliweza kuishi katika neno la Mungu katika nguvu na bidii, lakini pia ulipokuwa kielelezo.
Baadhi ya waumini wa kanisa hilo akiwemo Eric Masawe, Winston Simika na Florence Kweka wameushukuru uongozi wa kanisa hilo kwa kuona umuhimu wa kumpatia zawadi mchungaji huyo kwa kazi njema aliyoifanya, huku wakiendelea kuenzi utumishi wake.
Wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka, na kutii na kuwa tayari katika kila kazi njema. Wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote.
Ibada ya leo ilikuwa ni ibada ambayo ilikuwa ni njema, tumeweza kuifurahia, maana yake ilikuwa ni ibada maalum ya kumwaga mchungaji wetu ambaye takriban tumedumu naye kwa miaka 7. Kwa hiyo tukaona ni vema anapoelekea Liwale tuweze kumwaga kwa vichache ambavyo tulikuwa tunavyo. Kwa hiyo tumeweza kumwaga, ni ibada ambayo imependeza, imechukua muda wa masaa kama 5, lakini tumeweza kuifurahia. Ni ibada ambayo ilikuwa njema kwa kweli. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Mtumishi Daudi Nalima ambaye tumekuwa naye kwa takriban karibu miaka 7 inaenda 8, na leo tulikuwa tunamuaga. Imekuwa ibada nzuri.
Kwanza kabisa mchungaji amekuwa kielelezo kwa ajili ya kurudisha watu kwa Mungu. Kanisa limeongezeka, watu rohoni tumepata neno la kuzidi kutuponya na kutufundisha jinsi ya kukaa katika njia za Mungu. Kanisa, maendeleo yanaonekana, ujenzi umekamilika.
Ndiyo, ni ukweli usiopingika. Watu wengi tunaona mbali, lakini Mungu huona mbali zaidi. Na mwisho, mchungaji Daudi Nalima alipata nafasi ya kuweza kuwashukuru waumini hao kwa namna walivyojali na kuonesha upendo kwake kwa kumzawadia zawadi mbalimbali. Naye alikuwa na haya ya kuzungumza.
Nawashukuru sana. Sina neno zuri kwenu, ninawashukuru sana sana kwa kuniheshimisha. Nyumba yangu imekuwa ni nyumba ya mfano, imekuwa ni kielelezo. Napolala najisikia niko nyumbani kwangu sasa. Sifa na utukufu zimrudie Bwana. Sifa na utukufu zimrudie Bwana. Mmenigusa mimi, mmemgusa Mungu. Pale ambapo mmetoa kwa namna yoyote ile, Mungu akatukuzwe kweli. Lakini sivyo tu, namshangaa Mungu. Sikuwaza hata kidogo, Bwana usafiri. Jumuiya ya Bandari wote kwa umoja wenu, nawapenda sana.
Ndiyo, kazi ya Mungu lazima isonge mbele. Leo hii mchungaji Daudi Nalima anatoka usharika wa Cathedral na kuelekea usharika wa Liwale kwa kazi ya Mungu. Nenda kwa amani baba, katumike kama vile Mungu alivyokuita, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amani, baraka na mafanikio viwe juu yako. Niliyekusogezea makala hii fupi ni mimi Christian Ngao wa Ngao Media. Barikiwa sana mchungaji Daudi Nalima, usharika wa Cathedral, tunakuombea na tunakupenda pia.